Katika mafunzo tumeelezwa kwamba tuna hiji kwa kuanza kufanya umra, halafu tunapumzika. Inshallah tutakuwa na mapumziko karibu ya siku 6 kabla hija inshallah. Sasa tukiondoka hapa tunaondoka kama kundi la pamoja. Na sisi viongozi pia tunatakiwa kwamba kila mmoja awachunge nani hii au tutakaofuatana nao wasitawanyike wala wasipotee, na hasa wale wapya. Kitu cha msingi kwanza ni kwa wasikivu. Kile tutakapoelekezwa ndivyo tufanye, na kila mmoja amzindue mwenzake kwamba tumeelekezwa hivi, tufuate hivi. Akikutoka mwenzako mrudishe, kwa sababu katika tawafu mpaka katika sai ni pahala pa kutawanyika tawanyika sana, kuna misukumano sukumano mingi, na tumeweka wakati huu maksudi kwa maana ya kwamba ni wakati mwafaka kwa sisi ambao tumefika leo. Tungekwenda kipindi kile tulitaka kwenda cha magharibi, basi tungekumbana na zahma na pengine tungefika katikati ya njia tungekwama, hatutaweza kuingia. Lakini sasa hivi umma ndio unarudi kutoka salatul isha, ni nafasi nzuri kwetu sisi, upungufu wa watu utakuwa upo na tutapata kuingia kidogo kidogo na kwenda kufanya mizunguko yetu 7 ya tawafu, kisha tutakwenda kusali rakaa 2 nyuma makamu Ibrahim, kama nafasi itapatikana kupatikana pale popote katika msikiti mnaweza mkasali hizo rakaa 2. Tukitoka pale tutakwenda kutafuta maji ya Zamzam, tutakunywa kidogo, na baada ya hapo tutaingia katika sai baina Safa na Marwa, na tumeelezwa namna gani tuna visomo tunavyovisoma katika tawafu. Kila mmoja katika sisi ahakikishwe kwamba anao udhu, kwa sababu tawafu ni sala, tumefahamiana. Na ikiwa umetenguka udhu, utoke uende ukatie udhu, lakini hata ukitoka jaribu kila hali utafute kiongozi utoke naye, kwa sababu hutajua umerejea upande gani. Na kadiri utakapokuwa unazunguka mizunguko yako, hisabu kwamba imetimia mizunguko 7. Tunafahamiana vizuri eh? Mizunguko 7. Katika mzunguko wa kwanza na tunaanza katika Hajar al-Aswad kama mlivyoelezewa. Ukitoka katika Hajar al-Aswad unazunguka unakwenda, ukirudi pale katika Hajar tena ni 1. Unazunguka tena ukirudi 2. Ukizunguka tena 3 mpaka nafika 7. Jitahidini vile vile katika msiige watu wanapofanya. Yaani msiige baadhi ya watu ambao mnaona wanafanya bila taaluma. Unaweza ukaenda pale ukakuta watu wamenyosha mikono bismillah Allahu Akbar, na ukanyosha pale pale. Hakikisha umekwenda kunyosha mkono wako katika Hajar al-Aswad. Hutoweza kufika kutokana na zahma ya sehemu ile, lakini taa za kijani zinakuonesha. Ukiona taa za kijani zile, unajua hapa ndo start ya tawafu. Kwa hiyo inawezekana katika kwenda tukaenda katika msururu hivi pamoja, lakini wakawa hawa waliokuwa mwanzo wakawa tayari wamesema bismillah Allahu Akbar, wakabusu, hata tukuwa mbali tunaisharia. Sasa isiwe wewe tena ulioko nyuma katika msururu huko na wewe ukanyosha ulipo, usifuate hawa mbele. Na wewe hakikisha kwamba umefika katika sehemu kile, ndio unasema bismillah Allahu Akbar. Bega lako la kulia la kushoto hakikisha liko upande wa Kaaba, na bega la kulia liko yani tunakwenda anti-clockwise wanasema katika mpango wa kisasa, basi tunakwenda hivi. Vile vile usiwe na tatizo ukiona tumekwenda tukapita nyuma ya kituturi kile cha Nabii Ibrahim kipo. Unaweza ukakipita kwa ndani, unaweza ukipita kwa nje yake. Lakini kuna Hijri Ismaili, kuna sehemu kama mwezi vimekaa. Iko katika Kaaba kwa mbele. Hakikisha kwamba huipenyi katikati, ukakuta tunasali pale ukasema nipenye na izunguka Kaaba, utakuwa umetoka nje ya tawafu. Lazima ulizunguke kwa nje. Tumefahamiana? Na ile katika Kaaba lina rukuni 4. Kuna rukuni Shami, kuna rukuni Iraki, kuna rukuni Yamani na kuna Hajar al-Aswad. Ni nguzo 4 hizi. Kwa hiyo ukifika katika rukuni Yamani ambayo inakuwa ukitoka katika Hajar al-Aswad huku, rukuni Yamani inakuwa ni ya tatu yake, ya nne yake. Pale unasoma li rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mpaka umalize mwendo wako utaifikia Hajar tena, Hajar al-Aswad. Unaanza tena mwendo nini, bismillah Allahu akbar, unakwenda. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo twende huko tukiwa tunaelewa kile tunachokifanya na Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah.
Kutoka pale tumeweza kusali rakaa mbili pale, tutaelekea katika sehemu nyinginezo. Lakini kitu cha msingi tutawazungumza na wazee wetu wanaume huku, hii tuko hifadhini. Tuko hifadhini kwa maana tunapenda sisi kuwazunguka wanawake, kwa hivi tunakaa kwa round, kwa maana tunakubaneni katikati. Kwa hiyo twende kwa pamoja. Hatutaki kuingia katika msongamano, msisukumane na mtu wala usitoe maneno ya hasira utapokuwa umesukumwa pale, hapana, wala hakuna mijadala. Usiwe na hofu wakati unafanya tawafu ukasema sasa nitasoma nini? Unachokijua kisome. Qul huwallahu soma, la ilaha illallah Muhammad rasulullah soma. Tumefahamiana? Uko unazijua dua nyingine soma. Hakuna dua mbaya. Usimwapize mtu tu. Tumefahamiana?
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko katika Sharaf Muhammad Abdullah Hoteli katika mji mtukufu wa Maka, ambapo mahujaji wa tauhidi kama mnavyoona usiku wa saa 4 huu ndio wanatoka rasmi kina mama hao na kina baba kwa ajili ya kuelekea tayari kufanya ibada ya Umra. Kundi hili la tauhidi mahujaji 105 ambao wamewasili leo katika mji mtukufu huu wa Maka leo tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2023 katika mji mtukufu wa Maka tayari kwa ajili ya ibada ya hija mwaka huu, ambapo hivi sasa wanatoka wakiwa na viongozi wao kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Ni barabara kubwa hii kama mnavyoona, msikiti ni huu hapa, uko karibu kabisa, ambapo tunakwenda karibuni, unatembea ni dakika si chini ya 20 hapa, ambapo ndio tunatarajiwa kwenda huko. Kundi la kina mama hao wa tauhidi kama mnavyoona wametoka, wako nje kina mama wa tauhidi wako nje hapa kwa ajili ya kuelekea katika kufanya ibada ya tawafu katika msikiti mtukufu wa Maka. Naona
Saa hizi hapa si nataka kwenda haram sasa. Na jengine. Tulisema akili nzuri utapiga picha.
mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kina mama wa tauhidi hao ambao wamewasili leo katika mji mtukufu wa Maka tayari usiku huu kwa ajili ya kuelekea kufanya ibada ya Umra, wanaelekea kufanya ibada ya Umra, wanaelekea kufanya ibada ya Umra. Kina mama mbalimbali hao ambao mnawaona naye
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salama Ahmed Kasim. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika katika mji huu wa Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija na umra. Lakini leo hii tunaelekea katika ibada, tunaanza na ibada ya umra. Tumeshahirimia tayari katika mikat. Sasa hivi tunakwenda kuanza kutufu Alkaaba. Tukimaliza kutufu, alhamdulillah, tutaenda kusali rakaa mbili pale. Tukimaliza tutakunywa maji ya Zamzam. Tukimaliza tutakwenda kufanya sai wa umra. Tutakwenda kufanya sai ya umra ambayo ni Safa Marwa. Tukimaliza tutakata nywele na kunyoa kidogo, na siku ya leo itakuwa tumemaliza ibada ya umra. Tukirudi wanaume leo watakuwa huru kuvua ihram, na sisi tutaendelea na ibada nyingine inshallah mpaka itakapofika mwezi 8 kwa ajili ya kuja kuihirimia hija biidhnillah. Baadaye tutafanya safari ya kwenda Mina, kukaa Mina. Baadaye siku ya mwezi 9 tutaenda kufanya kusimama Arafa. Tukitoka hapo tunakuja kulala Muzdalifa siku hiyo tukitoka. Baadaye tutakwenda siku ya pili yake tukiamka kwenye Jamarat al-Aqaba. Tukitoka pale atakayeweza atarudi Maka kuja kufanya kutufu kwa ajili ya hija, na baadaye kurudi tena kulala Mina kumalizia zile siku za yaumu tashrik, kutupa mawe katika yale sehemu zote za Jamarati zote tatu, moja kubwa na katikati na lile dogo kabisa. Baada ya hapo tutarudi na tutaendelea na ibada nyingine kwa kusubiria kwenda Madina. Alhamdulillah.
watu kaangalia kina wanaume wanapangwa kule.
La sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. La sharika lak labbaik, innal hamda wan